Baadhi ya mafundi waliotengeneza madawati na kuyawasilisha katika shule za msingi na upili katika eneo la Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi sasa wanalalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao. Wakizungumza katika karakana zao katika mji wa Kapenguria, mafundi hao wanasema kwamba wanapokea vitisho kutoka kwa mabenki kutokana na mikopo waliochukua ili kufanikisha mradi huo. Ayub Kamala, mmoja wa maseremala hao, anasema kwamba alisambaza madawati katika shule 7 lakini bado hajapokea malipo ya shilingi milioni 1.2 licha ya kukamilisha kazi hiyo miezi 4 iliyopita. Aidha, mafundi hao wanasema kuwa wengi wamefungiwa nyumba zao kwa kukosa kulipa kodi. Shilingi bilioni 1.9 zilitengwa na serikali kwa ajili ya kufanikisha mradi huo wa madawati.
Alitupatia kazi tufanye, tulifanya kwa nguvu. Baada ya kupeana desk, tumeona ugumu sana pesa kukuja. Hatujui pesa ilitoka ama haikutoka, lakini sisi tunalilia kwa sababu pesa haijatufikia.
Zikienda kaunti hapa Kapenguria, wanasema ziko na shida. Sasa wanapeleka Nairobi wanarudisha, wanapeleka Nairobi wanarudisha. Tangu Januari mpaka saa hii. Director Education anasema fomu ziko na shida. Sasa sijui shida iko wapi. Sijui sisi ndio tutengeneza desk mbaya ama shida yetu yote iko wapi. Na saa hii nadhani wanafunzi wanaenjoy, lakini sisi nyuma mafundi na mimi tunaumia.